Kwa ndoa.
Niambie Bwana Gidi.
Mke wako jina lake la kwanza nani?
Sasa mkange sijui kama atafall kwa hiyo category. Anaitwa Mwajuma.
Mwajuma.
Mwajuma Mohamed.
Ana jina la Kiingereza?
Hata jina yeye ni Muislamu.
Ai. Umeponea sana. Umeponea sana Bwana Yusuf.
Nilijua tu.
Nilitaka kukuambia majina yake na tabia zake.
Maana yake.
Alafu kando na mke wangu, nataka mnitafutie maana ya majina yafuatayo. Millicent.
Millicent.
Ngoja niandike. Millicent,
Mili.
Millicent, alafu nitafutie Nancy, alafu nitafutie Mary, alafu nitafutie Victoria.
Nancy, Mary, Victoria.
Naam.
Haya yote niko nayo. Unataka nikuambie saizi ama baadaye?
Utaniambia baadaye, nitawasikiza tu.
Okay.
Wewe hakikisha hayo majina manne umeniambia maana.
Millicent, Nancy, Mary, Victoria.
Victoria.
Haya.
Nancy?
Alafu Nancy, ngoja Nancy na Yvonne ni ma players.
Hiyo ni kweli.
Na wanapenda kucheka sana.
That's
Ni true eh?
hiyo nakubaliana.
Nancy na Yvonne ni ma players na wanapenda kucheka sana.
Mary?
Mary ni faithful na hawana story mob.
Very true.
Hiyo ni kweli.
That's true.
Mary, yes.
Very faithful na hawana mambo mengi.
Alafu Victoria?
Alafu Victoria, ngoja, Victoria ni V, wacha niende kwa V. V ni mwisho kwa kabisa. Ni Victoria ni attention seekers na wanapenda sifa sana. And they are independent too.
Yes.
Yes, but attention seekers.
Kweli Victoria, kama ukimwangalia ule mke wa nani anaitwa Victoria wa Beckham.
Victoria.
Kweli inaambatana.
Attention seeker, eh?
Yes, kila saa anakiingia mali lazima watu wamjue.
Anataka kila mahali aonekane.
Yumo.
Haya.
Okay. Haya, umeridhika?
Nimeridhika, asante sana. Asante sana. Na ndo kwa maana labda sikuweza kuoa one of these ladies.
Oh.
Nafikiri sasa nimepata sababu.
Haya ni wapenzi wako wa zamani.
Asante sana. Wacha tuendelee mbele. Wacha tuendelee mbele. Leo katika Kiswahili tunajifunza tafsiri. Bwana Ghost, nyamaza.
Alikuwa anakuwa sita. Kabla wote. Haya, sawa.
Bwana Yusuf. Bwana Yusuf.
Gidi,
Pole pole sana ndugu yangu. Lakini
ambia Ghost atulie. Hii redio inasikizwa na watu wengi mpaka wa familia bana.
okay,
Sasa akianza kusema, akianza kutoa siri hapa.
okay, iko hivi Bwana Yusuf,
Okay, sawa.
Naam.
usijali. Ulitafuta sana. Tumegundua ulitafuta sana.
Ongera kwa Mwajuma.
Hongera kwa Mwajuma. Pongezi kwake. This guy really worked.
Eh?
Kutoka Millicent, Nancy, Mary, Victoria. Hey, ndugu yangu bala. Atieno. Ulitafuta sana. Uliza MC Jesse confirm kama ni kweli ama si kweli. Tulikuwa tumefafanua Angela, si ndio Bwana Mle?
Yes.
Na Eunice. Angela wote ni wa super kuruka na wananga maringo.
Kweli.
MC Jesse, ni kweli si kweli?
Angela.
Angela, wacha nione ule ambaye najua. Kuna ukweli kidogo tu kwa umbali.
Kuna ukweli. Eunice huwa na moshene na maswali mingi na pia poor decision making.
Ha. Sasa.
Sijui kama very, very controlling, eh?
Very controlling. Very controlling. Wana kucontrol na wana decision. Imagine.
Yaani Eunice.
Hiyo ni Eunice.
Eunice, na wao wanapenda sana wakue wao ndio wamekukalia.
Yes.
So kama mke wako anaitwa Eunice, hata uneed kuambia watu huku nje umekaliwa.
Oh.
Jina Eunice.
It's obvious.
Haya.
Now Eunice inamaanisha you are very nice. Like you nice. Ndio inasoma Eunice Kikenya, lakini ni you nice. So they pretend to be nice, lakini wamekukalia.
Okay. Ikiwa mke wako anaitwa Julie.
Julie.
Julie. Wajuaji.
Julie.
Wajuaji. Yaani anajua kila kitu. Hata anaweza kuambia ule jamaa alienda kwa Moon anaitwa nani ule? Neil Armstrong.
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 Anakwambia alienda Moon saa ngapi?
Hiyo ni Jackie.
Wacha hata tarehe, saa ngapi? Huyo ni no Julie.
Julie, hiyo ni Julie.
Julie.
Julie, yes.
Kwanza hawa Nairobi ndio wanashindwa wakiambia mtu, you don't know. You don't jua. You don't jua. Me I jua. In fact, you see vile Obama is coming. Ametuma polisi wa America. Unaona hao wamevaa hizi za blue, our traffic. Hawa si wa Kenya. Na unaangalia unaona guys, you ni Motindi. Kwambia I will see you.